Naendelea mahali hapa, anasema kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu.
Kwa sauti ya kufurahi na kumsifu Mungu kwenye siku kuu. Ah! Endelea.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama?
Nafsi yangu, Kwa nini unainama? Yaani anaihoji nafsi. Ufike kipindi mtu wa Mungu uangalie kwenye kichwa chako, wazee kwenye akili yako, uwakalishe mkae, useme nafsi yangu, kwa nini kuinama leo
Kufadhaika ndani yangu?
Na kufadhaika ndani yangu? Ya nini wewe nafsi umekaa ndani yangu halafu unainama? Ikiwa Bwana amesema ondoka uangaze, nuru ya Bwana imekuzukia. Jamani, amina, haleluya. Kwa nini kuinama nafsi yangu ndani yangu? Yani kumbe nafsi huwa inaonekana ukiamua kufanya this, yani kikao, unafanya kikao na nafsi yako, unafanya kikao na maisha yako, nafsi unaanza kuiona ilivyoinama, unaanza kuiona inavyokata tamaa. Ulikuwa unaimba unakata tamaa, unakutana na mtu mfurahi anakuvunja moyo. Oh, Nehemia alivunja kina Sanbalati, Tobia, Mhoroni, yani alivunja moyo, lakini Nehemia alisema, oh, nyinyi hamna sehemu ya Baba, ila mimi nina sehemu ya kujenga ufalme wa Mungu. Jamani, amina, amina. Hebu soma hapo, endelea baba.
Nasema mtumaini Mungu, kwa maana
Mtumaini Mungu. Yani lile jamaa halikusubiri mchungaji aje aanze kuomba, halikusubiri shemasi. Daudi nini alipenda bana, yani halikusubiri mapambio, halikusubiri sadaka, halikusubiri wakati wa zaka, yani lenyewe lisema tu. Hebu rudia hapo, kuna mtu mmoja hajaelewa, hajasikia vizuri.
Mtumaini Mungu.
Wewe nafsi mtumaini Mungu. Ya nini kuinama? Ya nini kuinama kama unyasi wa kiangazi? Wakati amesema, Habakuki anasema ifanye njozi hii iwe, iandike njozi hii iwe dhahiri, asomaye na fahamu maana yake. Hapa kuna maji. Hujajua wewe nafsi kwamba kuna maji. Ya nini unainama? Ya nini unafadhaika ndani yangu? Kuna watu wanaumia. Nataka nikuambie hivi, utakufa vibaya, utahangaika. Hiyo ni roho ya mauti ndani yako. Ukisikia neno nasema ngoja amalize tu kuhubiri, ngoja nirudi nyumbani. Nataka nikuambie hivi, Mungu anasema na wewe, usipogeuka ukatubu, usipomrudia Mungu utakufa vibaya, na hayo mambo utadaiwa. Usiruhusu mtu mmoja achukue taji yako mikononi mwako. Simama mwenyewe. Nasema na Watanzania jamani, amina. Nasema na wanadamu, amina. Nasema na watu wa Mungu, amina. Kwa nini? Hebu endelea hapa.
Naendelea, nasema kwa maana nitakuja kumsifu.
Nasemaje? Kwa maana nitakuja kumsifu. Yaani anaitangazia nafsi. Sikiliza, kwa nini kuinama ndani yangu? Kwa maana mimi nakuja kumsifu.
Aliye afya ya uso wangu.
Aliye asha ya uso wangu. Hebu angalia asha yako ilivyo. Angalia uso wako ulivyoharibika tangu umeacha kazi ya Mungu. Angalia tu. Unajitahidi jitahidi tukiimba kwaya, tumeimba wimbo gani hapa? Fimbo, fimbo, fimbo ya Musa. Unataka kuinuka, nafsi nakwambia achana nayo. Maana ulishakufa, sawa? Usishangilie kabisa. Halafu ukitaka kwenda kushangilia, unasema utaambiwa ni mnafiki. Yaani kila jambo wewe la baraka. Tulia, jikaze. Jikaze hata mwana wa Mungu. Jipe moyo, duniani tunayo. Yaani unakuwa mtu wa ajabu ajabu. Yaani unatengenezwa kwa ni kiumbe la ajabu tu. Upo tu kama umeteka sheria. Yaani wewe nataka nikwambie hivi, mshirika ukiwa Jumatatu mpaka Jumapili hujawahi kufanya huduma kwenye madhabahu yako, ujue ulishachemka. Eti kila siku unakuja tu unakaa huko, huna kazi yoyote kwenye madhabahu, kufagia hamna, kufanya lolote hamna. Yaani wewe upo mradi kwa sababu maadamu upo. Umeshakufa wewe. Umeshakufa wewe. Ngoja nikuulize, nyinyi ambao mtaki kuimba kwaya, nyinyi ambao mtaki kuongoza ibada, si ndio waimbaji wale wale, hamtaki kuomba, tukiwakusanya tuwape kanisa lenu, mtaenda? Mtaenda? Na wauliza, mtaenda? Si mnijibu, mtaenda? Mbona mnatufanya tunuke sisi? Mbona sasa mnaleta umufu wenu hapa?
Mgeukie mwenzio, mwambie wewe umekufa au mzima. Mtikise hata kama wana madeni pamoja na wewe. Yaani kuna watu wana ajenda tu, hataki kumwambia kuimba, hataki kusema sema hivi napo hataki. Jamani, Mungu atusaidie sana. Muulize wewe unanuka au unanukia? Yaani hata hilo swali ni gumu kwake mpendwa. Naona ni wewe eti. Muulize hivi, ukiona hazungumzi tu yeye ndo ananuka. Muulize hivi, unanuka au unanukia? Hey, ukiona imejikaza hivi jua inanuka. Nataka nikuulize hivi, muulize hivi, unanuka au unanukia? Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Makutano, haleluya, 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 haleluya. Unga mkono wako namna hii kama tuko pamoja. Unga tu namna hii kama tuko pamoja. Sasa nikwambie, acha Ukristo wa kubembelezwa kama katoto kachanga kandevile. Yaani mabembelezwa bembelezwa, so mama fulani uje basi ibadani, uje kwenye ibada, yeye fanya na nataka nikuambie hivi, unajikongosha. Nataka nikuambie wanakubamula angalau utoke kwenye mauti, lakini kama hutaki wewe, nataka nikuambie hivi, wewe ni marehemu. Jamani, amina. Kuna marehemu hapa? Mbona sasa hauimbi kwaya kama ni wasio marehemu? Mbona hauji kufunga maombi? Wiki nzima unakula sembe dona, wiki nzima hujaenda hata kushuhudia Yesu anaokoa. Hivi wewe hakuna lolote ambalo limekufanyia Yesu tangu Januari leo na miaka 10 huko kanisani, mitatu miwili, hakuna lolote ambalo amefanyia Bwana kwenye maisha yako. Wewe umekufa wewe. Si umgeukie marehemu mwenzio mwambie vipi uso wake. Hebu rudia huu mstari, hebu soma huu mstari, naomba usikilize kwa makini.
Mstari wa 5 unasema, nafsi yangu kwa nini kuinama?
Nafsi yangu kwa nini kuinama? Anaihoji. Ufike kipindi ujihoji, kwa nini mimi niwe mtu wa kuteseka? Wanapoanza ibada, mbona natesekaga? Maana wewe una kitu ndani yako, jue Mungu, dhamira yako haijafa. Simama, usimame kwa zamu.